Tuanze na habari za kitaifa na tunaelezwa kwamba maambukizi ya ugonjwa wa malaria nchini yamebainika kuongezeka kwa zaidi ya asilimia 14 wakati Tanzania ikiungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya ugonjwa huo unaoenezwa na mbu. Kutoka Dodoma, Kuringe Mongi anaarifu zaidi.
Akitoa taarifa mbele ya waandishi wa habari mjini Dodoma, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Bibi Ummy Mwalimu amesema kutokana na utafiti, mikoa mitatu ya Tanzania bara inaongoza kwa kuwa na kiwango cha zaidi ya asilimia 38 ya maambukizi ya malaria.
Inaonyesha maambukizi ya malaria ni asilimia 14.8. Kwa hiyo maana yake tumerudi nyuma kidogo. Kwa hiyo na bahati mbaya mikoa ambayo ina maambukizi makubwa ni mikoa ya Kagera yenye kiwango cha asilimia 41, mkoa wa Geita asilimia 38 na mkoa wa Kigoma asilimia 38.
Kutokana na Tanzania sasa kuwa na kiwanda cha kutengeneza dawa za kuua mazalia ya mbu, waziri wa afya akatoa wito kwa halmashauri zote nchini kutenga bajeti ya kununua dawa hizo.
Tayari kiwanda hiki kimeanza uzalishaji wa viuadudu, hivyo natoa wito kwa halmashauri kutenga bajeti ya kununua viuadudu hivyo kwa ajili ya utekelezaji wa afua ya kuangamiza viluilui vya mbu kwa mazalia.
Ugonjwa wa malaria ambao unasababishwa na mbu ni moja ya magonjwa yanayosababisha vifo nchini Tanzania, hasa kwa wanawake wajawazito na watoto wachanga endapo tiba sahihi haitatolewa kwa mgonjwa. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.